Beats, mtayarishaji, producer wa nyimbo ya wakati natengeneza hii nyimbo nilikuwa nikipitia. Huwaga sina formula ya kutengeneza beat, kwa hiyo kwa nyimbo hii kidogo kuna baadhi ya vitu nilipitia ndo nikafanya. Nilianza na chords. Chords zenyewe zilikuwa ni hizi. Chords zenyewe zilikuwa zinaenda hivi. Chords, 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 chords. Kwa wapi hapa? Hiyo. Kwa hiyo nikawa nimezalisha kitu kama hivi. Nikaidedicate iende kwenye speaker ya kushoto. Huku hamna kitu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona sasa nisipige vitu vingi. Nilipiga vitu vingi vingi nikavifuta kwa sababu nilikuwa nahitaji muziki uwe msafi. Nibaki na vitu vya muhimu tu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja nikaweka, kapiga bass. Bass ndio ikawa hivi. Ni sub bass hiyo. I mean ni guitar. Bass guitar. Kapiga hiyo. Nikaja nikaweka hiyo. Marimba nikayapan. Baadaye sasa kwa sababu sikutaka nyimbo iwe flat, ndio nikapiga kitu kinaitwa kama salsa fulani. Kama salsa. Kwa mwisho wa siku nikaja nikapata output kama hii. Kwenye beat kama hizi mimi huwaga napenda kwa watu wanaojua kuimba kama Foby wenye sauti zao. Napenda kuweka cha beat iwe kavu tupu, isiwe na mambo mengi kiasi cha kumfanya msanii asikike naye apate nafasi ya kusikika na watu uwezo wake. Kwa hiyo beat kama hii nikawa nimeiweka kidogo. Ukisikia ina vitu vingi, kuna kitu huku huku katikati. Umeona? Kwa hiyo hata mtu akisikiliza mtu anaona kweli nyimbo yani inamvutia, anasikiliza zaidi na zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja nikapiga, hii ni sign yangu, yani ni sign yangu kwamba nyimbo zangu karibia nyingi ukicheki hata kuanzia nyimbo ya Papa mpaka hii hapa, nyimbo zangu nyingi ni lazima niweke kitu fulani kama ka urumba rumba fulani hivi. Kwa hiyo cheki hapa. Rolling up choruses. Ambapo sasa Foby mwenyewe akawa amekitendea haki hicho kipande. Yeah, kwa hiyo after construction hiyo ya beat na nini na kila kitu, kuna siku huwa napiga beat kama frame ndo mtu anaingiza sauti. Kuna kipindi napiga beat inaisha. Kama hii beat nilipiga ikaisha ndo tukaingiza sauti. Kwa hiyo msanii akawa ameenda kutokana na beat. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio likaanza zoezi zima la masauti na nini. Yeah, kwa hiyo baada ya beat making na nini tuka export, tukaja tukaingiza sauti. Kwa hiyo sauti hizi ndo baadhi ya vocals ambazo, hizi ndo vocals ambazo yeye alikuwa ameziingiza kuanzia mwanzo na nini. Kwa hiyo hii ni vocal ambayo
Sana maulaka na kulalaga popote.
Unaona. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vocal ambayo ameifanya. Japo kuna baadhi ya vitu sometimes pia tulikuwa tunajaribu kuvirekebisha rekebisha na nini.
Nywaga sana maulaka na kulalaga popote. Washanizushiaga kibaka nusura waninyongote. Manguo yangu yote viraka siheshimiki popote. Mwishowe wantoe sadaka ndo uje uniokote. Sio kwamba silagi nakula, nikikukumbuka ndo naachana, sio kwa ila picha yako mpaka
Hizo ni vocal.
sadaka ndo uje uniokote.
Mbona sijisikii?
Sasa unajikopi. Unajua kujikopi? Yaani tayari unajua inatakiwa iimbweje.
Hapo isitoshe je nafanyaje?
Sasa unaimba kama vile unavyojua inavyotakiwa kuimba. Usiimba sasa hapo. Kama ndo na fungua sauti hilo. Kama unafanya show.
Asa kama anafanya show si nitapayuka bobu.
Emluka beki moja.
Ah, ruka wewe. Ndio verse ya pili kwanza.
Apige. Haya. Hiyo naifuta, ya pili tutarudia. Luka moja basi, moja tu upate vibe. Kuna backing pia ambazo
Manguo yangu yote viraka siheshimiki popote. Mwisho
ambapo ukiachia na beat ndio na
manguo yangu yote viraka siheshimiki popote. Mwishowe wantoe sadaka ndo uje uniokote. Isiwe mwongo, sio kwamba silagi nakula, nikikukumbuka ndo naachana, sio kwamba silali nalala, ila picha yako mpaka tapotoka, sio kwamba silagi, nikikukumbuka ndo naachana, sio kwamba silali, yeah.
kwenye karumba kangu aka alikuwa amekakataa kabisa bwana Foby, alikuwa akataki. Anaona kama sio kazuri, lakini baadaye ikabidi akapende tu.
Kwamba silali, yeah. Ndo kama hivi nikitoka nalewa, stresi kama zote, purukushani kila siku napewa, makesi kama yote, ila sio kwamba silagi nakula, kikukumbuka nioko uje nioko, imenitawala dunia nioko, oh baby baby, oh oh nioko, oh baby,
Ni vocal ambazo pia sikupata tabu sana kwenye mixing kwa sababu pia ni mtu ambaye ameshanyosha, amenyosha kabisa. Kwa hiyo mimi hata kwenye mixing nilikuwa nagusa gusa tu equalization mbili tatu, compression na nini. Yeah, lakini ni nyimbo ambayo tayari ilikuwa kwenye vocals artist mwenyewe alikuwa ashanyoosha, yani ikawa imenyoka.
kikukumbuka nioko uje nioko, imenitawala dunia nioko,
Haya, hapo poa.
Umepitiliza mpaka sehemu ya chorus. Umepitiliza mpaka kwenye chorus.
Ah, baba mimi unanichanganya tu hapa.
Hasira eh?
Hasira kweli na hasira sasa unanichanganya.
Punguza hasira, punguza hasira.
Hivi hichi kipande unakionaje? Hichi kipindi kipande hichi sio kipindi bobu.
Kipindi.
Wewe umeona? Mambo una
yeah. Usema kama umefanywa jiko, yeah. Usema kama umefanywa jiko,
Ngoja tusikilize. Kipiga chorus hiyo nini utakuwa umeipamba sana.
yeah. Usema kama umefanywa jiko, mimi sinaga ubaya, vizuri kutimiza maandiko, usijeitwa malaya. Kumbuka naishi na siri zako, nikifresh utaniona mbaya, niweke sawa jua mwenzako, niishi
No, hii sio nzuri kwa sababu unajua nyimbo sasa hivi watu wanataka uimbe nao. Kwa hiyo sasa kwa key ya chini sana, kuna baadhi ya watu hawezi kuimba key sana ya chini kama hiyo, afu inapoza. Kuna ile ulinipa ya kwanza kabisa.
Sasa ile Kimambo Yaani unajua hii nimetumia utunzi.
Ah.
Unajua kuna vitu vingine mimi naangalia.
Nani anaangalia maneno? Nani anaangalia maneno?
Maneno yanaangaliwa Bobu, na ndio maana mtu unaitwa mwandishi.
Ah ah. Ah ah, sikiliza.
Mimi naangaliwa sana kwenye mambo ya uandishi.
Yaani
Watu wanajua mimi mwandishi wa nyimbo. Kwa hiyo kila wimbo nisitumie tu melody.
wewe unataka hit, unataka hit, unataka ujitangaze kwamba wewe mwandishi.
Kwa sababu hii sio hiti. Hii sawa, sikatai.
Ah ah, melody sio kali, iko chini.
Sasa swala kwanza.
Yeah. Wasema kama umefanya
Imepoa kabisa, imepooza rafiki yangu bwana.
Kimambo, swala la kupooza, sawa?
Yaani mimi maana ya kupozesha biti pale ni kwamba wewe kwenye key, yani upige zile engo 90.
Swala. Sawa Kimambo, lakini hii maneno usema kama umefanya jiko, mimi sinaga ubaya.
Haya.
Vizuri kutimiza maandiko.
Tufanye mbili.
Usije tu
Tufanye mbili. Sikiza, haya, sio kesi. Tufanye mbili. Tuchague. Wewe mwenyewe si utajisikia?
Sasa ile tatizo ile mwanangu sikufichi, ile ni melody sikuandika maneno.
Ah, piga freestyle hapa, piga hapo tutachagua. Acha makiseche.
Hivi nilianzaje? Nakam. Hem, ngoja kwanza. Nakam.
Piga freestyle tu.
Ngoja kwanza.
Wako mvivu. Hebu luka beki.
Nimetumia maneno makali sana mwanangu. Anaitamani Foby anaandika maneno kama hayo.
Ah.
Hii kwenye melody huku kwenye kote tumepita kiza juu nini nini kote.
Maneno huko. Maneno singe baba kule ndo kuna maneno konki. Yaani bado hujaifeel. Ah, ona ona. Ianzie hapo, ianzie hapo basi. Ona, ianzie hapo, ianzie hapo. Hapo. Twende sasa.
kikukumbuka uje imenitawala dunia. Oh baby, baby, oh, oh.
Oya. Hiyo ulishai kuandika ama?
Senge, hiyo
Eh? Ah! Jamaa. Fungua.
Nishakunywaga sana maulaka na kulalaga popote popote.
Twende tena, twende tena, twende tena.
Na kama itatokea kufa kwa ajili yako, hata mama shamwambia.
Unaona, ona. Msenge ushakuiandika hii.
Hamna.
Ah ah. Hii ndo yenyewe. Alafu mwanangu, yani wewe mwanangu wewe, yani wewe.
Nimeandika ile sema yani
Hii ndo kali. Mimi nilikuwa melody kwenye simu kwamba hii umecholea melody ya verse ya pili.
sasa ile ilikuwa melody tupu. Na hapo Mwenyezi Mungu tu kanijalia, si kwa sababu nimemtaja mama.
Babake, bababa.
Unaona?
Oya, haya maandishi ndo amenyoka sasa. Hamna cha uandishi sijui nini.
Kwa hiyo maana
Hivi ndo safi. Mimi nilikwambia wewe.
Na kama itatokea kufa kwa ajili yako, hata mama shamwambia asikutenge.
Oya.
Na kama itatokea kufa kwa ajili yako, hata ndugu shamwambia asikutenge. Kichwa changu kikitoka na hisia zangu zimekwisha kama zenda kushani kila siku napewa mwili kina kama yota, ila sio kwamba silagi nakula, ila nikikukumbuka
wewe hata kupanga hujapanga. Hiyo beauty ndio yenyewe hii hapa.
uje imenitawala dunia.
Hiyo ndio ya hapo hiyo.
Oh baby, baby.
Mimi verse ya pili ndo verse yangu. Ya kwanza verse yako. Yaani ya pili mimi ndo
Sasa bisi yako umeimba wewe.
naikubali.
Wewe yako biti.
Umeua mwanangu, hebu tulisikilize lote hapo. Oya, usipoenda ndugu yangu, usipoenda
Nishakunywaga sana maulaka na kulalaga popote, washanizushiaga kibaka nusura waninyongote, nguo yangu yote viraka siheshimiki popote, mwishowe wantoe sadaka ndo uje uniokote.
Oya. Wote kuja kuniambia.
Nisiwe Mungu, sio kwamba silali nakula, nikikukumbuka ndo naachana, sio kwamba silali nalala, ila picha
Nilikwambia hata ile mastaili yao unacheza mwenyewe aliandika.
Siku na pepa makesi kama yote, ila sio kwamba silagi nakula, ila nikikukumbuka
Sawa, mambo ya producer Kimambo umeyasikia. Hiyo ndo ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri ya mtu mzima Foby, inafahamika kwa jina la Niokoe. Ameokolewa humo ndani na mtoto mmoja mkali ambaye design kama amemuacha, na hope kama unaisikia hii ngoma utakuwa umepata vingi ambavyo amevichola humo ndani mtu mzima Foby. Lakini ukiachana na hapo, audio yote umeiona jinsi gani ambavyo ilitengenezwa na mtu mzima Kimambo. Mimi naitwa Bernard Mpangala, B to the MP, that is my swag name. Boy Perfect nyuma kamera. Shout out kwako ambaye uliangalia mchongo huu hapa.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.